85 ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, mchezo utakaochezwa kesho katika uwanja wa CCM Kirumba majira ya saa 10 jioni. Hapa tuko na kocha Francis Baraza. Francis Baraza, karibu sana.
Asante.
Umekuwa na mwendelezo mzuri, mechi za nyumbani hujapoteza, umepata ushindi na baadhi umepata sare. Kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Simba Sports Club, umeandaa vipi kikosi chako kuhakikisha kwamba unapata matokeo? Karibu.
Asante. Kwanza ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pili, takaribisha wenzangu Simba, karibuni. Preparation so far naweza sema so far so good. Tumemaliza. Saizi asubuhi tumekwenda tumepasha kidogo, kulikuwa maybe na vijana ambapo kwa wajaribu kuangalia kupata ripoti ya daktari, kuweza pia kupata wanajisikiaje wenyewe. Nasema kuwa tushamaliza kila kitu, ni kungoja tu masaa nafikiri ya kesho kuweza kuona kuwa tunajua tunacheza na timu nzuri, tunacheza na mabingwa. Mimi nawaita mabingwa hawa Simba na Yanga, so najua mchezo utakuwa mzuri. Asante.
Karibuni kwa maswali. Swali.
Kocha, habari?
Asante.
Kwema.
Kwema.
Simba Sport Club kwenye siku za hivi karibuni hususan kwenye mechi za away wamekuwa bora sana. Nyie kama benchi la ufundi kushirikiana na wachezaji mmejipanga kiasi gani kuhakikisha kesho mnabakiza alama tatu mkiwa kwenye dimba lenu la nyumbani?
Ndio maanake nimesema hapo awali kuwa tumemaliza preparation yetu na tuko ready, tunajua tunacheza nani, tumekuja vitani, wenzetu tumewakaribisha Simba, najua na tunacheza na timu gani, wana mwalimu mzuri na wamekuwa na mwendelezo mzuri, wachezaji wana wazuri ambao ni class. Mimi najua nacheza na timu gani, na nikijaribu kuangalia, mimi mostly huangalia mifumo ya mwalimu niweze kuona kwa ubora, siangalii mchezaji. So wachezaji wale kwa majina mimi sitaki kujua, mimi hujaribu kuangalia nione mifumo ya mwalimu, maanake katika mifumo ya mwalimu utapata right, utapata kuwa kuona kuwa wanacheza hivi, wanafanya hivi, unaona. So wakati tumepoteza, maanake kwa football kuna vitu viwili tu. Tukiona mpira tulikuwa tumepoteza mpira. So kikubwa ni kujaribu maybe ku maintain ile rekodi yetu ya nyumbani, na napongezwa vijana, nawapongeza sana katika juhudi ile umefanya, na sio kazi rahisi. So tunajua mchezo utakuwa mgumu. Naona pia leo hata mmekuja wengi. Najua mchezo mgumu. Wachezaji wangu kila most of the time huambia mechi kubwa chezeni kama wakubwa pia nyinyi. So hiyo ndio nafikiri pongezi kwao, na najua wako ready na kuweza kutafuta hizo point. Tunakwenda kuwinda sote, Simba na winda, sisi tunawinda. So ni kujaribu kuona fanye mistake tumpunish, tufanye mistake watupunish. So tunajaribu kuangalia vijana wangu mostly wanawaambia wapunguze makosa. Makosa wakipunguza definitely mchezo utakuwa mzuri, na tuweze kuwa tuweze tusicheze na ile fear yote, tucheze na ile kama tucheze kama wakubwa pia. Na kitu naweza sema kuwa Pamba pia ni timu kubwa na ina historia yake. So mtu akija pia lazima aje Mwanza, akija anakuja na ile heshima, anajua kuna mtu Mwanza.
Okay, swali lingine.
Sawa coach, mbona unacheza mechi dhidi ya Simba? Simba amekuwa na ratiba fulani hivi kuelekea kwenye mchezo wa kesho.
Kitu tajaribu kusema, nafikiri niko nyumbani. Last match nafikiri pia nimecheza nyumbani, na najua hapo awali nafikiri kuna ripota moja alinioji kutokana na Simba ni timu vipi, nilimweleza kuwa Simba wanatengeza kitu, kijaribu kuangalia kwa mashindano ya kimataifa tumeona kuna kitu wanatengeza, mwalimu anajaribu kutengeza kitu, na mimi nafikiri kwa upande wangu mimi nishajaribu, nimetengeza pia, so anatengeza, nimetengeza. So ni vitu viwili ambapo utaweza kuona, maanake ukienda kwa mchezaji mmoja mmoja wana klasi ya juu, naona. So vijana wangu nafikiri ni ile effort tutawaambia, tujaribu tuweze, nimesema hapo awali tupunguze makosa, na najua mchezo utakuwa mzuri. Nyinyi mmekuja, nafikiri mtakuja kesho kuona burudani, na nafikiri sitasema kuwa hamtapata burudani, mtapata. Na vijana wangu wako ready, wameniahidi kuwa mwalimu, Pale tumewachia ndio tunataka tufanye mwendelezo. So ni mechi nzuri, mechi ambapo kijana atakana pia ajiuze, na kujiuza maybe ni kwenda kwa timu ya taifa. Naona hiyo ndio vijana wangu wanaangalia. So utakuwa mchezo mzuri na tunawinda hizi pointi tatu. Ikiwa mbaya sana tutoke na sare.
Swali la mwisho.
Nimesema hapo awali, asante, nimesema hapo awali kuwa nimekwenda asubuhi kuweza kuangalia. Kulikuwa na wachezaji nafikiri takriban wanne ambapo kwa najaribu kuangalia fitness yao iko vipi. Maanake mchezaji kama Nation alikuwa nafikiri juzi alikuwa anaumwa, alikuwa na problem na tumbo. Mtu kama Hemedi alipata pia knock. Mtu kama Antwi mpaka wa leo naweza sema tamkosa huyo kabisa. Mtu kama goalkeeper Kamara tamkosa pia. Nafikiri hao kufikia leo asubuhi sikuweza kupata ripoti yoyote, maybe ni mmoja ambao wamekuja mazoezi, lakini bado najaribu kuassess kuona kuwa wako maybe 100% for the match tomorrow, but the rest of the players wote wako sawa na wako ready. Whoever na squad kubwa ambapo nimesajili vizuri, so ukijaribu kuangalia wale ambapo wapo wanne wakikosekana, hao wengine watafanya kazi vizuri na wataweza kuweza kuwakilisha wale ambao wapo na tuweze kuwa tunafanya, I mean, tunapata matokeo mazuri katika mchezo wa kesho.
Asante. Nikiwa kama mwakilishi wa wachezaji nimekuja kuwawakilisha na kuambia sisi tuko vizuri wana Mwanza. Nyie njooni uwanjani kesho mtaona burudani.
Asante. Swali.
Habari vipi?
Safi kabisa.
Kuna kauli mbiu ambayo mnaenda nayo kwenye mechi hii ya kusema kwamba hii ni yenu. Je, hii inawapa pressure ipi ya kuhakikisha kwamba mnapata matokeo mazuri mbele ya Simba, ili hali mechi iliyopita tulikuwa tunaona mistake za hapa na pale kwa wachezaji, hasa mechi ya ile ya Azam?
Kauli mbiu sisi kwetu sio pressure blaza. Yaani sisi kauli mbiu kwetu sisi ndio inatupa morali kutokana na game ambayo ipo mbele yetu. Kwa sababu kauli mbiu haijaanza leo. Kila mechi sio ina kauli mbiu yake. Na mistake zinatokea. Yaani kila game ina plani yake, kila game ina nini ambacho tunaenda kukitafuta. Sisi kesho tuko vizuri, hatuna pressure yoyote ya kuogopa Simba. Tunaheshimu Simba kwa nafasi yao, kwa wachezaji wao, kwa benchi lao la ufundi, lakini sisi hatuna pressure yoyote. Sisi tunaingia kupambana na imani tutachukua point tatu.
Pika. Swali lingine.
Utakuwa ni mzuri kwa upande wetu. Utakuwa ni mzuri kwa sababu sisi tunaingia pale kupigania mbinu za kocha. Yaani kama mechi zilizopita mbinu alizotupa zimetupa faida, naamini kesho pia zitatupa faida zile zile. Kwa hiyo sio tuko vizuri. Mbinu za mwalimu kesho ndo zitaamua nani ataibuka na point tatu. Ila sisi kwa upande wetu tunaamini sisi tutapata point tatu. Kwa sababu tunaamini kupitia mbinu za mwalimu alizotuelekeza.
Swali la mwisho. Okay, basi huyu alikuwa ni